Wallace Karia, rais mpya wa TFF ni nani hasa kwenye soka la Tanzania? Tupate wasifu wake kwa ufupi kama ulivyoandaliwa na Evans Muhando.
Ya uongozi kwenye kandanda la Tanzania kuanzia ngazi ya chini kabisa hadi kwenye ngazi ya kitaifa.
Kwa mamlaka niliyopewa sasa ninamtangaza Wallace J. Karia kuwa rais wa Shirikisho la Soka Tanzania.
Kabla ya kuchaguliwa na mkutano mkuu wa TFF kuwa rais mpya shirikisho hilo, amewahi kuwa makamu wa rais wa TFF kwa kipindi cha miaka 4 chini ya Jamali Malinzi. Kabla ya hapo amewahi kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya TFF kwa muda mrefu mno tangu shirikisho hilo likiitwa FAT enzi za Buhindi Ndolanga.
Hata nyuma huko nilikuwa mjumbe wa kamati ya utendaji, na kabla ya mjumbe wa kamati ya utendaji kwenye vipindi vya Mheshimiwa Tenga pia nilikuwa mjumbe wa mkutano mkuu toka kipindi cha Mzee Ndolanga. Kwa hiyo kwa uzoefu wangu na uongozi wangu wa mpira ambao nimeainisha kwenye wasifu wangu, nimeona kwamba nawiwa.
Pia amewahi kuwa kiongozi kwenye chama cha soka cha mkoa wa Tanga ambako ndiko nyumbani kwao, na ni mtu mwenye jina kubwa tu kwenye soka la jiji hilo la kaskazini mashariki mwa Tanzania. Awali amewahi kuwa kiongozi kwenye timu kongwe jijini Tanga, Coastal Union, ambako ndiko tunaweza kusema iliyompa dira ya kuingia kwenye uongozi wa ngazi za juu kwenye soka la mkoa huo hadi taifa. Kitaaluma ni mhasibu na anafanya kazi kwenye ofisi ya waziri mkuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI mkoa wa Morogoro. Kabla ya hapo amewahi kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Bukoba mkoani Kagera. Wakati wa kujinadi alisema yeye anakuja na mambo 11 aliyobatiza kwa jina la First 11 ya Karia, ambao anaamini ndio mwarobaini tosha wa kutibu soka la nchi hii.
Kutokana na kuwepo pale nimeona changamoto ambazo zinahitajika kufanyiwa, ingawa nitakuwa na slogani yangu inayosema uwazi, uadilifu, uwajibikaji na maendeleo. Hiyo ndio ambayo itaniongoza.
Huyo ndio Wallace Karia, rais mpya shirikisho la soka hapa nchini TFF, na sasa amepewa jukumu kubwa la kuokoa soka la nchi hii, na wengi wanaamini kuwa anaweza kufanya hivyo.
Hongera zake Wallace Karia. Tuelekee bado tukisalia katika masuala ya soka, mkutano wa klabu ya Simba utafanyika.